Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Frateri Fulgence Mayombo wa Jimbo Katoliki Mahenge. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Mwaka wa kwanza wa teolojia. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza baada ya Jumatano ya Majivu, tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga hali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwepo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Wazo kuu: kuonana na Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, ikiwa tupo mwanzoni kabisa mwa kipindi chetu cha Kwaresma, tunaalikwa kutafakari juu ya mfungo huu wa siku 40, ambapo tunaalikwa kurarua mioyo yetu, yaani tubadilike katika nafsi zetu kwa kuacha njia mbaya na kutenda yaliyo mema siku zote, ili tuweze kuonana na Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho Wakristo tunaalikwa kusali, kufunga na kutubu dhambi zetu. Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo anaonana na wanafunzi wa Yohane katika nchi ya Wagerasi. Wanamuuliza Yesu kwa nini wanafunzi wake hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza? Yesu anavyowajibu wanafunzi wa Yohane sio kana kwamba anakataa mfungo, la hasha, bali anataka kuwaonesha kwa nini mfungo au kwa nini tunapaswa kufunga. Wayahudi walikuwa wanafunga kufuata desturi zao za kidini. Wengi walikuwa watambui kwamba mfungo unatakiwa uwasaidie ili Mwenyezi Mungu aweze kujifunua kwao. Walikuwa wanafunga ili waonekane kwa watu kwamba wanafunga. Wapendwa, tunaalikwa na sisi, mfungo wetu katika kipindi hiki cha Kwaresma unapaswa kuwa kati ya mtu mwenyewe na Mungu, na huo ndio mfungo uliofundishwa na Yesu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 18. Kwa hiyo kwa Wayahudi mfungo ulikuwa ni wa nje na wala si wa ndani. Mfungo wa namna hiyo Mungu anachukizwa nao wanapojionyesha kwa nje kama wanampenda kwa sababu tu ya wajibu na wala si kutoka moyoni. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 5 hadi ya 7. Wapendwa taifa la Mungu, jibu la Yesu linatoa taswira kuwa amekuja kuanzisha nyakati mpya za kimasiha, yaani ni nyakati za furaha, na yeye ndiyo bwana harusi Masiha. Kwa hiyo wanafunzi wake hawana haja ya kufunga mpaka pale bwana harusi atakapotoweka, maana atakuwa wakati wa huzuni. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufunga siku 40. Tusifunge kwa sababu kuna utamaduni katika kanisa Katoliki wa kufunga, bali kila mmoja wetu awe huru kufunga pale anapoona inafaa, ili mfungo utusaidie kuonana na Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, katika kipindi hiki cha Kwaresma Mama Kanisa anatualika wote kwa pamoja tuweze kuonana na Bwana wetu Yesu Kristo katika nyenzo kuu tatu, yaani sala, kufunga na kutubu dhambi zetu. Tunapofunga tuwe na dhumuni la kupata uokovu. Mfungo wetu usiwe wa anasa, wa kuwaelemea wanaotenda kazi kwetu, na tusifunge kwa lengo la kujionyesha kama inavyoelezwa katika somo la kwanza. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 3 hadi ya 5. Mfungo wa namna hiyo utatufanya baadaye tulalamike na kujiuliza maswali kama wana wa nyumba ya Yakobo. Mbona tumefunga lakini hatuoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini hatuangalii? Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 3. Kwa sababu hatujafunga kwa lengo la kuonana na Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, dini ni kitu cha moyo na wala si cha nje nje tu. Rejea kitabu cha Nabii Amosi sura ya 5 aya ya 21. Vile vile mfungo wetu uwe wa ndani. Tunapofunga katika kipindi cha Kwaresma, tufungue vifungo vya uovu wetu, tuwape wenye njaa chakula, tuwavike nguo walio uchi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 34 hadi 36. Tukifunga kwa namna hii, tutaweza kupata mafanikio na faida ya mfungo kiroho na hata kimwili, kama Yesu alivyoweza kushinda vishawishi vya shetani baada ya kufanya mfungo. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 14. Tunaalikwa kufunga kwa matendo mema, tukiwasaidia wenzetu kiroho na kimwili. Wapendwa wasikilizaji, katika kipindi chetu hiki cha Kwaresma, tumwombe Mungu aweze kutuongezea neema na baraka zake ili tuweze kuonana na Bwana wetu Yesu Kristo katika sala, kufunga na kutubu makosa yetu kwake yeye aliye mkombozi wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.